Ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kisiasa, kitaifa na kimataifa, michezo pamoja na burudani, gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, lakini usiache kulike na kucomment kwa filamu, tamthilia na comedy. Suluhu TV kiganjani mwako.
Haya, tuone sasa. Wapi sasa? Wapi?
Kwani dakika ngapi?
Kabisa. Safi Maimudu. Safi. Msiwaachie hao waje. Nyie pigeni tu, watatuogopa hao.
Ah, nyuma tumeacha. Come on. Engo, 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 engo ya mpira. Engo, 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 engo. Piga!
Nipo na captain kutoka timu ya Kampala International University. Captain, unaitwa nani tafadhali?
Kwa majina naitwa Evans William Mwampagale. Ni captain wa timu ya Chuo Kampala.
Nimeangalia mchezo ulikuwa mzuri sana hapa, nimeona mambo ni mazuri. Nini siri ya mafanikio captain?
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ametutoa kwenye mechi salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa pointi tatu. Nawapongeza pia wachezaji wenzangu wamesikiliza mafundisho ya mwalimu, tumepata kuyatumia vizuri, tumepata pointi tatu, tunamshukuru Mungu.
Mmejipangaje na mechi ijayo?
Sio mechi ijayo, mechi zote sisi tumejipanga kuchukua pointi tatu kutokana na mafundisho ya mwalimu, na mwalimu yeye anataka ushindi tu always, na hamna timu ambayo haikubali ambayo haitaki ushindi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri ili mradi tuchukue hichi kikombe. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mnaahidi kwamba mtachukua kikombe?
Tutachukua kikombe na tutapendezesha Kampala.
Hongera sana captain of the match. Utajitambulisha, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Matias Marius, ni mchezaji kiungo kutoka timu ya chuo ya Kampala.
Hongera sana. Nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio ni kutumia nafasi tulizozipata, kukaa kwenye sehemu sahihi na kupeleka mpira sehemu iliyo sahihi, pia na kuziba mianya ambayo inakuja kwetu kushambulia.
Hongera sana, maana naona kweli ulikuwa, yani ni kweli, yani wewe ni man of the match. Yani ni kweli umecheza vizuri sana sana sana. Hongera sana.
Asante sana.
Kwa hiyo unaahidi kwamba mechi ijayo pia utakuwa man of the match?
Hiyo namwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu tupo wachezaji wengi na kila mchezaji ana hali yake ya mchezo pia na ushindani. Kwa hiyo naamini wapo wachezaji wengine ambao wana vipaji na pia wanaweza kuwa wachezaji bora katika michezo ijayo, lakini naahidi kuwa naweza nikaendelea kufanya vizuri na keep consistency.
Hongera sana. Na coach, naomba ujitambulishe jina, unaitwa nani?
Naitwa Bakrana Wadh,
Okay, ni coach wa?
Space United.
Unazungumziaje mchezo wa leo? Maana nimeona mambo si mambo, unazungumziaje mchezo wa leo?
Tunamshukuru Mungu kwa kila kitu.
Mchezo mzuri, tumependa mandhari, tumeona mazingira kutoka na leo sio mchezo wetu wa kwanza kwenye uwanja huu. Tumejifunza mingi.
Coach, kwa hiyo umejipangaje na mchezo ujao?
Mchezo ujao tutakuja na nguvu kubwa.
Kwa hiyo unaahidi ushindi?
Siwezi kuahidi kwa sababu mpira 50-50, lakini tuna probability kubwa kuja kuchukua ushindi inshallah.
Ya, inatakiwa una matumaini ya kushinda. Kama umepoteza game ya leo, inatakiwa mechi ijayo pia ufanye vizuri.
Ndo kuna probability kubwa kurudi na nguvu kubwa na kushinda. Lakini kuahidi ushindi siwezi sasa hivi. Lakini probability ya kushinda ni kubwa, tunarudi na nguvu kubwa kwa sababu. Asante.
Coach wa Kampala International University, kocha, hongera.
Shukrani sana.
Maana naona vijana kweli wamepambana, wamecheza vizuri. Hongera sana. Nini siri ya mafanikio coach?
Kama nilivyoahidi mwanzo kwamba sisi timu yetu tumejipanga na kila mashindano ambayo tunaingia kucheza tunakuwa tumedhamiria kupata ubingwa kama ilivyo Kampala International University. Kwa michezo yote ambayo tunashiriki sisi ni mabingwa. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la aibu kama tunatoka kwenye mchezo huu au kwenye mashindano haya tusiwe mabingwa, maana yake sisi ndio tutakuwa tumebaki kwa michezo mingine bila kuwa na ubingwa. Kwa hiyo intention yetu kubwa sana ni kuwa mabingwa. Siku zote bingwa anacheza kibingwa na tumekuja hapa kucheza kibingwa. Lazima tuwaoneshe watu wengine kwamba bwana, mchezo huu unachezeka hivi. Ni mara yetu ya kwanza vijana wangu kucheza mashindano ya namna hii, lakini kulingana na maandalizi tuliyoyafanya na maelekezo wametendea kazi maelekezo yangu na tumeweza kushinda magoli 5-3. Next time tunawaahidi mashabiki pamoja na wanakampala kwamba tutakuwa na magoli zaidi ya 8 na kuendelea, kwa sababu maandalizi yanaendelea kuwa makubwa zaidi hapa.
Hongera sana coach.
Shukrani sana.